Ndugu zangu waandishi wa habari, ninachotaka kuwafahamisha ni kwamba sasa hivi tu tumetoka kufanya mazungumzo kati ya Wizara yetu ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO, Dr. Jose Graziano da Silva. Mazungumzo haya yamehusisha maeneo ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na shirika hili la Umoja wa Mataifa, na tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu, lakini leo ni shirika hili linaazimisha miaka 40 ya uwapo wake hapa nchini Tanzania. FAO wamekuwa hapa Tanzania sasa kwa miaka 40, wametusaidia katika maeneo mengi mtambuka kuanzia kwenye mazao na mambo mengine mengi, na wanaendelea kutusaidia. Kwa mfano, juzi juzi tu wanatusaidia katika kuandaa mpango wa kilimo kinachozingatia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo tunatengeneza programu, wametoa fedha, tunatengeneza programu ambayo itakuwa inapeleka maarifa kwa wananchi namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kilimo chao. Nitoe tu mfano mdogo, watu wanadhani kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni ukame tu, kumbe kuna hata mvua nyingi zinaponyesha zinaharibu mazao na kuyapitia na kuvuruga kabisa mfumo wa upatikanaji wa chakula na lishe hapa nchini. Kwa hivyo wametusaidia, tumekwisha tengeneza kijarida chenye maelekezo na maarifa ya namna gani watu katika kilimo chao watakabiliana na hizi hali na kujiandaa kama hali za namna hiyo zitatokea, au ukame au mafuriko na mvua zilizozidi kiwango. Kwa hivyo yote haya ni maeneo tu, moja ya maeneo mengi. Huko Zanzibar wanatusaidia kwenye uzalishaji wa vifaranga vya samaki, lakini yako maeneo mengine pia ambayo wanaendelea kutusaidia. Tumefanya nao kwa pamoja maandalizi ya mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja, bulk procurement system, ambayo imetuonyesha mafanikio makubwa tu kwa kuanzia bei ya mbolea nchini sasa hivi kwa wastani wa mbolea ya kupandia na kukuzia imeshuka kwa asilimia 36, na tunatarajia kadri tunavyokwenda na kuzibaziba mambo yaliyokuwa yanafanya bei ya mbolea ipande, huenda mwaka kesho itashuka chini zaidi na kuifanya mbolea ipatikane sasa madukani tu kama sukari, chumvi na bidhaa zingine kwa Watanzania wote.
Mheshimiwa,
Kwa sababu misaada hii inakuja kwa wao, FAO sio wanaotoa hela nyingi kwa wao kama wao, lakini wao wanawasiliana na nchi na partners wengine, afu wao ndio wanatupatia pesa. Kwa mfano leo hichi walichotoa hapa, hizi simu na kompyuta, sio FAO ambao wamezinunua wao kutokana na budget yao, lakini wao waliwasiliana na USAID, USAID ndio wakanunua hizo kompyuta. Kwa hivyo mara nyingi tunawatumia shirika hili kutuunganisha na wafadhili wengine wenye fedha ambao wanaweza kutusaidia katika maeneo mbalimbali yenye uhitaji. Of course kwa haraka haraka hesabu kichwani naweza kusema tunao msaada wao wa karibia dola milioni kama 13.
Asante.